Jambo lingine, kuna taarifa ambayo napenda niwape waandishi wa habari. Tumepokea fedha ambazo zinaendelea kuja kwa awamu zaidi ya bilioni 98 kwa ajili ya kujenga substation kubwa ya kupoza umeme ambayo inajengwa katika wilaya ya Bariadi, na jambo hili au substation hii itakapokamilika tutakwenda kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo changamoto ile ya kukatika umeme katika mkoa wetu itakuwa ni historia. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kuhabarisha wananchi, lakini wajue kwamba serikali ipo kazini na imedhamiria kumaliza tatizo la umeme katika mkoa wa Simiyu, na tukishaunganishwa kwenye gridi ya taifa tutakwenda kukuza uchumi, kwa sababu viwanda vitafanya kazi muda wote, lakini shughuli mbalimbali ambazo zinatumia umeme zitaenda kufanyika, lakini vijana wetu watakwenda kupata ajira ambao watajihusisha na mambo ya welding na shughuli mbalimbali ikiwemo vinyozi na mambo mengine mengi. Lakini mambo muhimu ambayo napenda kuyasisitiza, jambo la kwanza kwa wananchi wetu wa mkoa wa Simiyu, wawe na utamaduni wa kulinda na kutunza miundombinu ya umeme. Hapa katikati muda mwingine umeme unakatika kwa sababu kuna watu ambao wanahujumu miundombinu yetu. Mmoja, wanakwenda kusafisha mashamba, katika kuwasha moto na kuchoma yale mambo ya shambani au takataka za shamba, wanaenda kuchoma nguzo zetu za umeme. Nguzo inapoungua, maana yake madhara yanatokea, lazima umeme uzimwe ili ufanyiwe marekebisho, lakini ni hasara pia, kwa sababu lazima tutambue zile ni kodi zao. Unapochoma nguzo, maana yake unajitia hasara wewe mwenyewe. Kwa tuwe na utamaduni wa kulinda, na kila mwananchi amwelimishe mwenzie kwamba miundombinu ya serikali ni miundombinu yao na wana wajibu wa kuilinda kwa gharama yoyote. Lakini jambo la pili ni kuomba kwa kampuni ambayo imekuja na watu wa REA, ajira za muda mfupi zizingatiwe kwa wananchi wetu wa Simiyu, vijana wetu wapate ajira ikiwemo kuchimba mashimo ya nguzo, kusafisha maeneo ambazo umeme utapita zile line, ili wawe part and parcel ya mradi huo, waweze kuulinda na kuutunza vizuri. Kwa katika hili naomba tukumbushane kwamba Watanzania hawa wanahitaji ajira na tuwa consider ili kupunguza malalamiko na changamoto. Lakini la tatu, mkandarasi wetu CCC amalize mkataba wake kama ambavyo aliingia na serikali, ili mwisho wa siku kama ni miaka 2 iwe ni miaka 2 kweli, lakini tunafurahi ametuambia atakamilisha kabla ya miaka 2. Kwa sisi tunakupongeza sana, tuendelee hivyo. Lakini jambo lingine ni pongezi la mwisho, niwapongeze sana TANESCO mkoa wa Simiyu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha umeme unapatikana katika mkoa wetu. Tuna meneja mzuri, meneja mchapakazi ambaye anajua nini maana ya kazi, yeye pamoja na timu yake nzima ya mkoa pamoja na wilaya. Lakini tuwapongeze watu wa REA makao makuu kwa namna ambavyo mmejipanga kumaliza changamoto ya umeme katika nchi yetu. Sisi tunawaamini na tuombe hata kama kutakuwa na chenchi zinabaki basi zije Simiyu. Mikoa mingine ina umeme. Sisi wananchi wa Simiyu, watu wa Gamboshi, tunahitaji umeme wake muda wote. Lakini mwisho kabisa nimpongeze rasi wetu wa mkoa. Tuna rasi mzuri ambaye anafanya kazi vizuri, na Simiyu tumekubaliana kufanya kazi kwa spidi kubwa, na tuwaahidi waandishi wa habari, umoja wetu ndio mshikamano wetu wa kuijenga Simiyu. Ni mimi pamoja na nyinyi waandishi wa habari, tuungane tutangaze mkoa wetu, na itoshe kusema Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.